Yes, mambo vipi? Naitwa producer Mideko Boy, karibu tena kwenye channel hii ya YouTube ya Mideko Boy. Ni producer na sound engineering. Kwa kazi unataka nikumixie nyimbo au nikufanyie mixing ya kitu chochote, uta comment hapo chini, tutawasiliana zeni, tutaendelea. Au unahitaji mabeat pia natengeneza. So nisiende sana kujitambulisha na kujinadi, ila nipende kuwakumbusha tu kusubscribe, kulike na comment na kushare. So video iliyopita nilielezea jinsi gani ya kuload plug kwenye Cubase, nikaonesha jinsi gani unaweza kuload plug zile ambazo unatumia kutengenezea beat zako. Then umeamua, maana wengi walishazoea kwenye FL Studio, so unataka kutengeneza beat kwenye Cubase, nikaelekeza jinsi ya kuload. Kama hujaiona hiyo video, rudi nyuma utaikuta hiyo video, then utaangalia ili kuelewa zaidi kwa nini tunachoenda kukifanya. So video hii kama ilivyojieleza hapo kwamba nitaenda kuonesha jinsi gani ya kupiga hivi vinanda, maana nilitoa tu mfano kwa wale ambao hawana keyboard ya nje na wanataka kupiga na walishazoea kama kwenye FL Studio kwamba unachora ile sekta inaitwa piano roll. So utaweza ukajiuliza sasa hapa piano roll iko wapi? Maana kwenye FL kuna option hiyo ya kwamba unaenda kwenye piano roll unachora, wale wachoraji maproducer wanaotumia kuchora. So vile vile kwenye Cubase ipo sehemu hiyo ambayo unaruhusiwa kuchora, ila huku kidogo kuna utofauti. Sasa kimfano twende haraka haraka, nilishaelekeza jinsi ya kuload. Mfano hii ndo contact nataka kupiga gitaa. Sasa nataka niipeleke kwenye piano roll ili nichore. Nita expand hichi kitu hapa ya labda hadi 40 hapa, hadi 40 yeah. Nikisha expand kiasi hichi kwamba nataka nipige kitu hapa, kodi najua kodi zina baa 4, labda 1 2 3 4, so nataka nipige ndani ya hiyo kitu. So cha muhimu cha pia ni kuseti tempo. Kwa hiyo nitaseti tempo yangu labda 90 kwa ajili ya beat yangu, labda hii ni ya Zuku mfano, ni kwa mfano tu nitawasha metronome. Baada hapo nikiplay itakuwa na sound hivi. Yeah. So hilo sio lengo ambalo nilioandaa kwa ajili ya video hii. Kwa hiyo nitaenda kuonesha jinsi ya kuipata ile piano roll. Baada ya kufanya kitu kama hicho, utakliki hapa kwenye hichi box uliotengeneza, hichi kivuli, utakliki mara mbili kama hivyo, itatokea kivuli kama hichi. Baada ya hapo kikishatokea kivuli kama hichi, na chenyewe utakikliki, yani utakibonyeza mara mbili. Ukishabonyeza itafunguka. Hii ndio piano roll unaiona. Yeah. Ili kuexpand ionekane kubwa, utabonyeza kimshale hichi. Baada ya neno ya plug yako kuna mshale huku mwishoni kabisa huu kama mnauona. Then utaklik hiyo, ita expand, itakuonesha kwa ukubwa zaidi. Baada ya hapo sasa unaweza ukachora vile unavyovitaka. So hapa nadhani ni watu wale wa FL waliozoea FL, hapa mnakuwa mnaelewa kinachoendelea. Ila utofauti upo huku ni kwamba so utofauti, yani tuseme ni kama ubunifu waliofanya hawa Cubase, wameamua kwamba huwezi kuchora bila kutumia penseli, na kama tunavyojua kuchora tunatumia penseli na ufutio, yani ufutio kufuta, penseli na kuchorea. So utakliki right click, then utakuja kwenye penseli au utabonyeza namba 8 kwenye keyboard yako. Ukibonyeza namba 8 hivi inajiselect kwamba ni pencil. Umeona? Umeona kama hivyo namba 8. Ukitaka kurudi kwenye mshale utabonyeza namba 1. Nadhani kama ni mtumiaji mzuri wa Cubase hili jambo sio geni sana. So nitaweka penseli kama hivyo, then nitaanza kuchora kodi. Mfano nataka nipige kodi ya haraka haraka hapa, nitaanzia hapa. Nitachora kama hivyo, nitazoom. Kama unavyoona ishajichora. Sasa kuipeleka huku, kuisogeza kwa sababu imeanzia karibu, nitabonyeza namba 1, itakuja mshale. Then nitabadilisha hatua, naona inaruka sana. Nitaweka sorry kama hivyo. Then nita P kwamba ni Hii ni mark. Tazima metron kwa sababu ya nimefanya kama mfano. Hii ni video ya mfano tu. So nitazima metron, nita expand tena. Baada ya hapo nitachora sasa. Nita unzoom. Hii nitafuta kwa sababu nilikosea. Then nitaweka pencil, then nitachora hapa. Ukiona inaruka hivi kubwa sana ujue umekosea kuweka ili quantize. Kwa hiyo nitapunguza, nitaweka tuseme 1 ya 8. Then nitabonyeza namba 1 kuisogeza. Ya kama hivyo. So nitabonyeza P kumaki sehemu nilotaka kuipiga, then nitaplay. Kodi inayofuata nitapiga kama kawaida. Ya nitaisogeza na yenyewe. Ya kodi inayofuata nitapunguza kidogo, nitaweka 16, then nitaweka penseli, nitachora. Bonyeza namba 8, then nitaisogeza. Ya baada ya hapo hii nitaisogeza kidogo na hii nitaisogeza kidogo kidogo hapo, then nitaplay nisikie nilichokipiga kwa haraka haraka. Ya kwa mazumuni ya tutorial sio kufundisha jinsi gani na kitu gani upige. Nimeandaa tu kwa ajili ya kukuonesha kwamba piano roll inakopatikana. So nisifanye video ikawa ndefu, maana sio mazumuni ya hayo. Ila kama mnahitaji niwaelekeze jinsi gani ya kuchonga biti kabisa kwa kutumia Cubase, then comment hapo chini, na mkinifurahisha kwa kusubscribe zaidi, nitakuwa naandaa video za kufundisha jinsi gani ya kutengeneza biti kwenye Cubase. So kwa leo tunaishia hapo, tukutane kwenye video nyingine. Naitwa producer Mideko Boy, usisahau kusubscribe na kulike. Tukutane kwenye video nyingine. Kwa heri.